Jim Mohamed amenyanyuka, weka mpira moja mbele kule, anakamata mlinda mlango Beno David Kakolanya. Ilikuwa ni malengo mazuri na ni mpira ambao ulilenga lango, akatimiza majukumu yake pasavyo Beno Kakolanya kuinusuru Simba. MK14 bado nafasi kwa Chama. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Triple C akiweka kamba ya kwanza kwa Simba na kuwatanguliza wekundu wa Msimbazi dhidi ya Arusha Football Club. Ni mpira ambao uliwekwa kwa MK14 akaukuta akachapa kwa mguu wake wa kulia. Mlinda mlango Athmani Nyamaka juhudi zake ziliishia kupeleka mpira katika miguu ya Clatous Chota Chama ambaye hajafanya makosa. Chupa imeamka na chai. 1-0 wakiongoza Simba Sports Club. Hakufanya kosa Clatous Chama, akiwaambia wana Simba kwamba ujinga ni wakati wa kwenda kurudi, unaweka alama njiani na upotei. Jaribu kona moja ndani huku, nafasi la cheza mlinda mlango na kupangusa Athman Nyamaka. Bado Clatous Chama kwa Simba. Ameuacha kwa Ibrahim Ajib. Weka pasi moja ya kupenyeza kwa Gerson Fraga. Brazilian midfielder Gerson Fraga akiweka kambani bao la pili kwa Simba Sports Club, akipiga ardhi kwa hasira na furaha kubwa sana. Wana Msimbazi wakiwa wamenyanyuka uwanja Uhuru. Clatous Chota Chama alipiga shamti akauacha, Ibrahim Ajibu akapenyeza akaukuta Samba Boy Gerson Fraga akawenda kuweka mahala ambapo mlinda mlango Athmani Nyamaka aliona cheche kama si nyota. Bao la pili wakiandika Simba dhidi ya Arusha Football Club. Angalia furaha aliyokuwa nayo akienda kukumbatiwa na kupongezwa na Mbrazili mwenzake Tyron Santos. Mlinda mlango Athmani Nyamaka kushaanza kwa Salum Saidi Mtambo, ameteleza, faida kwa Clatous Chama. Ibrahim Ajibu ameuchop mbele kule, Kanda! Deogratias Kanda anazidi kuwapa jeuri wekundu wa Msimbazi. Sven van der Broek meno yote nje. Wekundu wa Msimbazi Simba, dakika ya 28, sijui ni pembe ama ni masikio yaliyovuka kichwa ambayo anaonyesha Deogratias Kanda, anajua yeye shida ilianzia hapa. Baada ya kuteleza mlinzi yule Clatous Chota Chama akacheza ile pasi kwa Ibrahim Ajib. Macho aliona kwingine, lakini Ibrahim Ajib aliona kwa Deogratias Kanda ambaye hakufanya makosa dhidi ya mlinda mlango Athmani Nyamaka. Mgonjwa kameza chakula katema dawa, sijui atapona vipi. Simba 3 AFC 0. Bao la tatu liko kambani na Deogratias Kanda. Amepita Clatous Chama. Kuna watu wawili mbele yake Chama. Clatous Chama ameweka mpira Ajib! Ibra Kadabra, mzee wa makorokoro, Ibrahim Ajib Migomba akiendeleza bakora kwa watu wa Arusha. Bao la nne kwa Simba, alitengeneza la tatu ambalo Kanda aliweka kambani. Safari hii yeye ndio ametengenezewa na kufanya makosa vile vile. Deogratias Kanda alikwenda pembeni akaangalia wapi apeleke, akaweka kwa Ibrahim Ajib Migomba. Mbavu.
Za mlinda mlango Athumani Nyamaka zilihesabika 1 2 3, lakini mikono yake ilishindwa kukamata mpira ule wa Ibra Kadabra. Bao la 4 kwa Simba Sports Club, hali ni tete kwa AFC. Wana Simba wakiendelea kukenua uwanja wa Uhuru. Weka mpira moja mrefu mbele kule, Clatous Chota Chama ameutenga kwa MK14 Meddie Kagere, ameutenga tena kwa Francis Kahata Nyambura. Kagere angewaambia nini wana Simba? Pengine angewaambia nini wekundu wa Msimbazi Simba? MK14 ni majibu ambayo ameandika kwa kalamu nyekundu Meddie Kagere, akiandika bao licha ya kukosa nafasi kadha wa kadha. Wana Simba wakishangilia kile ambacho kinatokea. Ni bao la 5 akiandika Simba katika uwanja wa Uhuru, Meddie Kagere, na tayari namba yake ilikwisha pelekwa pale katika meza ya mwamuzi wa akiba kwamba anakwenda bench, na anakwenda benchi tayari kwa kuweka kamba, na nafasi yake ikichukuliwa na Wilker da Silva. Clatous Chota Chama ilianzia kwake, akaupenyeza kwa MK14, pengine lingekuwa hili ndio bao, lakini akang'ang'ana Kagere. Francis Kahata Nyambura akapiga kwa mguu wake wa kushoto, ikamkuta MK14, jua kali, kiboko ya nguo mbichi, akauweka kambani kuandika bao lake la kwanza katika mchezo huu na bao la 5 kwa wekundu wa Msimbazi Simba ukitimia mkono. Dakika ya 58 Simba wakiongoza 5, Arusha Football Club bado wakiongoza kwa mabao 5-0. Deogratias Kanda, kasi ni sifa yake, amekwisha mwacha Shilingi. Kanda weka mpira moja ndani huko kwa Francis Kahata, left footer Francis Kahata Nyambura akiandika bao la 6 na kwenda kuchechema kwa aliyempa pasi Deogratias Deo Kanda. Ni sherehe, tafrija au karamu? Alikwenda kumwacha mlinzi Said Hassan Shilingi na mguu wake wa kushoto akapiga cross ambayo ilikwenda akakutana na mguu wa kushoto wa Francis Kahata Nyambura aliyekwenda kudokoa ule mpira kidogo tu na ukajaa kambani, akibaki bila cha kufanya mlinda mlango Athumani Nyamaka kwa mara ya 6 katika mchezo huu. What a style! Francis Kahata Nyambura akiingia kwenye karatasi ya wafungaji katika mchezo huu